Hatimaye ni afueni kwa wanaotazamia kukamilisha masomo ya chuo kikuu hivi karibuni baada ya likizo ndefu iliyosababishwa na janga la korona kutamatika, ila kwa mikakati mbalimbali. Katika mtaa wa Thika, kaunti ya Kiambu, taasisi ya Cascade Institute of Hospitality ni mojawapo ya vyuo vikuu zaidi ya 10 ambavyo hii leo vilijukumika katika kupulizia viyeyuzi na vilevile kuweka mikakati mbalimbali kabla ya wanafunzi kuwasili hapo kesho.
We were given directive from KNEC officers that they should resume on Monday to prepare and rehearse for exams. So we are expecting those students on Monday to report. And so far we have done communications to all of them.
Pamoja na hatua zingine za kuzuia msambao wa COVID-19, taasisi zote za masomo zinatakiwa kutekeleza kwa lazima vipimo vya joto langoni na vilevile kufanya mahusiano na kituo cha afya kilichoko karibu na shule.
In terms of social distancing and everything, we have made sure that the practical sections are well done. Every student will have his or her own workstation for the practical session.
Bado tutaendelea kufanya hiyo shughuli ya fumigation ili kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wetu watakaporejea mashuleni au macolleges watakuwa safe.
Katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha Kilimo na Teknolojia JKUAT, wanafunzi tayari wamewasili shuleni. Na si hayo tu, mitihani yao tayari imeanza, huku wakionekana kuzingatia kwa makini umbali wa mita 1.
We had a big group which all that was remaining was to finish maybe their final cut and then to do maybe revision and then start exams. So they had only about a month remaining. This is the group we are targeting, so who we are inviting actually, so that they come and finish their semester and they finish their exams, and then we process their exams for graduation.
Taasisi hii vilevile imetia juhudi zaidi katika kutengeneza barakoa na viyeyuzi, bidhaa ambazo zitapokezwa wanafunzi kwa bei nafuu.
Our hospital is on standby and it's working closely with Thika Level 5 and Kiambu Hospital and the Kiambu County Ministry of Health, so that in case of any problem we know what to do.
Ben Kerera, K24, Wikendi.